Damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Nataka niseme kidogo. Kristo aliishi tamaduni za Kiyahudi. Sasa tamaduni za Kiyahudi kipindi cha Pasaka, baba mwenye nyumba hukaa na familia yake, alafu baba anakuwa anaandaa zile glasi kwa ajili ya kunywa. Sasa kuna glasi ziko nne kipindi unapoendelea, alafu kuna mboga za uchungu zinakuwa ziko pale na mikate isiyochachwa. Kwa hiyo kila nyumba ifanyika hivyo, mpaka hivi leo wanafanya hivyo. Sasa Yesu kwa sababu ndiye baba mwenye nyumba. Yes, Yesu ni baba mwenye nyumba. Sasa kwa sababu Yesu ni baba mwenye nyumba, akaandaa karamu. Alipoandaa ile karamu, ikaanza kunywa glasi ya kwanza. Ile glasi ya kwanza kishaiweka tayari, basi anasema twaeni mnywe wote, wanakunywa. Alafu glasi ya pili wanakunywa. Alafu ndani ya ile ibada lazima kuna nyimbo ambazo zinaimbwa pale. Kitabu cha Zaburi 117, 16, 116, 117 mpaka 118 zinakuwa zinaimbwa kipindi kile cha hiyo ibada. Sasa Yesu akawa anaongoza hayo, na alipokuwa anaongoza hayo, na kila glasi ina maana yake. Ila glasi ya mwisho ya nne Yesu hakunywa, akasema hii sitakunywa mpaka itakapokamilika. Sijui kama tuko pamoja. Sio jambo jepesi kukaa katika nchi ya watu kwa muda wa miaka 400, si jambo la kutoka. Wengi kwa miaka 400 hubaki kuwa wa huko huko, lakini ikafika mahala kwa uweza mkuu Mungu akawatoa Misri. Kwa hivyo wanakunywa glasi ya kwanza kukumbuka kutoka Misri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati fulani huwa hata unasahau, unafika sehemu, unafika dukani, unasema naomba nipatie soda moja ninywe. Nini? Hii soda nakunywa kukumbuka kutoka Misri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio jambo dogo. Sawa mwanangu? Unafika naomba nipe soda aina ya Mirinda strawberry. Nipe, nataka nikumbuke leo kutoka Misri. Jamani, kutoka Misri sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wayahudi siku ya Pasaka wanakunywa kwa ajili ya kukumbuka kutoka Misri, glasi ya kwanza. Glasi ya pili wanakunywa kutoka utumwani. Jamani, kutoka utumwani sio mchezo. Bwana apewe sifa. Kutoka, maana utumwani ni hivi, maana yake ni kwamba wewe ukishaitwa mtumwa, maana yake ni kwamba umeuzwa, umekuwa ni mali ya huyo aliyekununua, na huna tofauti na kuku na ng'ombe. Yes. Nelson ingaje sio Mandela, nafikiri hajanielewa. Nasema hivi, kutoka utumwani sio jambo dogo, kwa sababu mtumwa hana hiari. Ataamka muda anapotaka bosi wake na kulala muda anapotaka bosi wake, atakula muda anapotaka bosi wake. Mtumwa akiingia shambani, ile swala la kusema unafanya hivi kidogo hapo na yaani naona nani mgongo nauma, hiyo hayo nyumbani kwenu. Ukiwa umeshauzwa ni kwamba ukiinama ni mpaka bosi aseme sasa ni wakati wa kuinuka. Ukiinuka kabla hujaambiwa ni mijeledi. Sasa jambo la kutoka utumwani pia ni jambo la kupata juisi kidogo, unamshangilia Bwana kwamba kweli Mungu ni mwema.